Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, leo hii nimekuja nyumbani ambapo anapatikana Amri, na bahati nzuri kwa mara ya kwanza leo hii nimemkuta amekaa nje kwenye jamvi, na hii inaleta matumaini kwamba ndugu yetu hali yake inaanza kuimarika, hali yake inaanza kuwa vizuri. Wakati nimetoka huko nilikuwa na shauku sana kutaka kujua nitamkutaje, kwa sababu toka tulivyomfanyia kipindi kama leo hii, kesho yake alipata bahati akaanza matibabu, na jambo kubwa ni kwamba alifanyiwa vipimo ikagundulika tatizo lake, na mara moja akaanzishiwa matibabu ya sindano ambayo yanaenda kushambulia haraka zaidi huu ugonjwa wa Mpox, si ndio, au homa ya nyani, na tumeona matokeo. Ukimtazama usoni unaona ndugu yetu vidonda vyake vyote vimekauka, yani vimebakia ni vidonda tu, lakini hakuna damu, hakuna uteute, hakuna ubichi ubichi, hakuna ile rangi ambayo tulikuwa tunaiona mwanzo, kama mtu ambaye vidonda vyake vilikuwa vibichi, lakini kwa leo hii hakuna ubichi wa aina yeyote, yani uso umekauka kabisa, ngozi imekaa vizuri kabisa, mikono yake, vidole, kila kitu kimekauka vizuri kabisa. So nimefurahi kuona kwamba juhudi zote ambazo tunazifanya pamoja, mimi pamoja na nyinyi ambao mnatazama, mnaenda kumfanya ndugu yetu anaenda kupona na kurudi katika hali ya usawa, kwa sababu alishakata tamaa, akaona yeye ni mtu wa kufa tu, akaona yeye sijui kama ataishi. Na bahati mbaya hata ambao alikuwa anaamini ndugu zake watakuwa karibu wote walionyesha kabisa kwamba wanasubiria siku akishakufa mzike tu maisha yao yaendelee. Ndivyo ambavyo alisema mwanzo. So tuko naye hapa. Bwana Amri, mambo vipi?
Mambo safi za jioni.
Safi, kwema.
Kwema, karibu.
Sasa hivi naona mambo mazuri.
Nashukuru Mungu alhamdulillah. Sijui nisemeje kidogo, alhamdulillah, tofauti na juzi na jana. Si unacheki mwenyewe hata uso wangu kidogo upo katika nuru inaonekana.
Yaani vidonda vimekauka.
Yaani mwenyewe mpaka najishangaa nasema wah, kweli Mwenyezi Mungu yupo. Mungu yupo jamani. Tumuamini Mungu na binadamu wote na Watanzania wote. Nasema niwashukuru zaidi Watanzania kwa support yao kubwa ambao walionipatia juzi na jana na hapo majuzi. Bila wao saizi mimi sidhani nipo katika hali gani, lakini Mwenyezi Mungu wa Tanzania atazidi kuwaongeza, japo walitoa kidogo kikubwa, Mwenyezi Mungu atazidi kuwazidishia pale walipoongeza kwangu mimi. Na
Unajisikiaje kwa sasa hivi hali yako kwa?
kwa sasa hivi najisikia hali yangu ni vizuri, ni vizuri kwa kweli, tofauti na juzi na jana, kwa sababu mpaka mnafikia stage hii kuwapata na kuanza kunitangaza. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awajalie na waongezee
Umeona nguvu ya Watanzania?
nguvu ya Tanzania. Nimeiona, na Watanzania wakiamua wanaweza. Wakisema Tanzania tugome wanagoma, lakini wanatufanya tushambulie mti basi hakuna kinachobakia mpaka mizizi wanang'oa. Kwa hiyo mimi nashukuru Watanzania kwa jitihada zao, na bado nitaendelea kuwaomba kwa sababu bado kuna zoezi ili sijakaa vizuri, nimeshaanza ni kama ni kumekucha basi ni asubuhi, kuna mchana, kuna usiku. Kwa hiyo mimi hapa ni asubuhi, bado nahitaji mchana, nahitaji na usiku. Akili na mawazo ni kwa Watanzania wenzangu, wakae wanifikirie, je, tulimthamini asubuhi basi na mchana wanisamini na usiku wanisamini, ili mradi nipate kusimama tena, ni survive ndugu yao, nirudi nilikuwa kwa mwanzo, nami niwe mtu kama watu wengine.
Kwa jinsi unavyojitazamia na jinsi unavyoona vidonda vyako vinaendelea, unaamini kuna siku itafika hizo alama zitapotea kabisa usoni kwako na utaendelea kuishi maisha yako?
Kwa kushukuru kwa imani yangu inaonipa mimi nitasimama na vidonda vyangu vitapotea. Kwa sababu gani? Nyuma nina jeshi la Watanzania. Watanzania hawana ugaigai. Kwa Mtanzania akikukataa basi akukataa, lakini Mtanzania akikutaka anakutaka mazima. Kwa hiyo nguvu ya Watanzania anajua mimi itaniinua tena, na nishainuka, ila nimeanza kutembea kama mtoto mchanga. Sasa nawaomba tena Watanzania, ndugu zangu, tupeane tena support mlionipa juzi na jana. Nguvu imeonekana, kuna mchana, kuna usiku. Mkae mnitafakari Amri. Amri anahitaji tena support kupitia kwenu nyinyi. Leo hii naongea, leo hii nakula, na nimekuwa ni mlafi wa kula, huwezi amini. Kila kinachotokea natamani wewe ni hichi, natamani hichi, kutokana na nini? Jitihada zenu nyinyi. Lakini juzi na jana mnaweza kanipa hata andazi la shilingi 100 nisiweze kulimaliza.
Kipindi hicho kabla hatujaja, ndazi tu lilikuwa huwezi
Amjaja andazi la shilingi 100 siwezi kulimaliza kwa sababu yale maumivu nilikopo nayo yalikuwa hajapata nini mfumbuzi, ambazo ni tiba ambayo nilipata kupitia kwenu nyinyi.
kwa sababu gani? Na umeteseka wiki 3 mfululizo ukiwa unatafuta matibabu haukubati.
Sikubahatika.
Lakini ndani ya siku 3 watu wameenda kuonyesha jinsi gani wanakupenda.
Ndani ya siku 3 wamepambana, wameshambulia. Kama kulikuwa na gorofa basi wameshambulia, kichobaki pale ni kifusi na Ardhi gorofa yote imepotea. Kwa nguvu ya Watanzania wanaweza. Naomba Mungu wa Tanzania hawazidishie na waongezee, wasichoke, wazidishe maombi kwao, kunifungia mimi, kwa sababu mimi kama mimi nahitaji msaada kwa wao. Macho yangu, akili, mawazo na mapenzi yote kwa Watanzania. Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia pale walipotoa, kama ni kidogo. Binadamu asipochukua kikubwa si kidogo aweze kushukuru. Mimi hata shilingi 50 ukiituma katika simu yangu, najua 50 mara 100 niko mbali sana. Nishapata hela sindano, nishapata hela bajaji na kuelekea kama ni hospitali, aidha ni nyumbani. Nimeamka najisikia kula, nahitaji supu, umeona? Na nimeshalewa niwe nakunywa supu kwa sababu ya nini? Virutubisho vingi vya mwili wangu fanya nini? Vimepotea. Kwa hiyo ni hivyo ndugu zangu.
Mimi mwenyewe natamani urudi vile ambavyo unasema, kwa sababu unasema kwamba ulikuwa na mwili mkubwa, yani mwili mzuri ambao huu umedhoofika zaidi, na ni kwa sababu ya kuugua haraka haraka. Lakini mimi mwenyewe nakuombea ndugu yangu, natamani uendelee kupona na kila kitu. Nataka sasa uniambie, kwa sababu juzi nilivyokuja nilikuta ile eneo la uso lote ni bichi, yani mtu yote akigusa lazima aondoke na hili tatizo, lakini sasa hivi umekuwa kama vile imekuja pasi imekausha, alafu hivyo akaondoka. Ukicheki mikono yako, ukicheki shingo yako, ukicheki uso wako, hadi macho yako yalikuwa yanaonyesha kama anatoa usawa, wakati wote ulikuwa unajifuta tu, lakini leo hii sioni kitu chochote. Ulivyoanza kuyaona hayo mabadiliko kwenye uso wako, mwili wako kwa ujumla, ulijisikiaje?
Kusema kweli nilihisi kuyaona mabadiliko ya kubadilika mimi uso wangu. Nilifurahi kwanza, umeona? Nikajiona sasa Amri yule wa zamani anakuja Amri mpya. Uso ulikuwa hauna nuru. Mnafikia stage huwezi amini mtangazaji, mpaka familia wenyewe. Wengine walikuwa wanacheka kwa kebei, wengine natembea kama vile mtoto, kutokana na nini? Maumivu yale nilikuwa nayapitia. Lakini sasa hivi kila anayekuja kuniona anakwambia alhamdulillah, alhamdulillah. Inamaanisha alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, kanitoa hapa ananirusha pale. Umeona? Ni kumshukuru Mungu zaidi. Yani naweza nikasema sana, mwisho wake mtangazaji nikalia. Silii kwa ada, nasema nalilia kwa furaha. Mngelikosa nyinyi leo hii sasa mimi ningekuwa ni mtu wa mtu sehemu nyingine, aidha ni marehemu. Na hicho ndio kilichobakiaga, kwa sababu unaweza kukuta pesa kila mtu hanayo, ila kumsaidia mwanadamu mwenzake ni kazi. Ina maana mimi ukinipa 100, ukaja ukanipa kesho 100, hiyo itunze, utanunua kitu fulani. Nikiwa na nia nacho lazima nitaitunza. Lakini sina nia nacho, utasema bwana 100 ya nini? Lakini 100 siwezi kuitunza, hifadhi, kwa sababu najua 100 nikipata mara 100 mimi nina hela ndefu. Ehe.
So ulianza kuona mabadiliko yako wakati gani hasa? Toka umeanza dawa ile majuzi, ulianza kuona kwamba unaona mbona vidonda vimekauka hivi, mbona havitoi tena maji maji usoni na machoni pia ulikuwa unatoa sana vitu vyeupe kama vile mfano wa usaa. Ulianza kuona wakati
Baada ya kuanza kutumia zile dawa kama siku ya kwanza, nakumbuka dawa nimeanza kutumia rasmi, nakumbuka kama Ijumaa hivi ndo nilipimwa, alikuja daktari akanipima. Ehe. Asubuhi yake akaja akaniambia, bwana wewe mtu ana matatizo haya, ndio hiyo mpox kwa boma ya nyani. Kinachofuata au apigwe sindano. Nikapigwa sindano rasmi mbili za hapo na hapo za mishipa. Akaniambia mishipa mara nyingi inatibu haraka kuliko sehemu zingine. Basi siku iliyofuata nikaletewa vidonge. Nikamwambia vidonge utakuwa unakula. Vidonge kule vinavyokula vina maumivu navyo vinanichachua ndani ya mwili.
kivipi?
Yaani ninapokuwa na meza hivi naambiwaje nishibe sana.
Na hivyo si vina nguvu hizo antibiotic.
Ehe. Basi. Ehe, ndo alivyoniambia hivyo. Nikishiba sana nikitoka hapo, muda mwingine mpaka ninapolala mimi naweza nikalala na chakula.
Yaani unachotakiwa kufanya jambo la msingi, hakikisha unashiba bro. Hiyo antibiotic unayopigwa hapo sio ya kitoto. Kwa hiyo hakikisha unashiba ili isikuchafue. Ukitaka uchafuliwe, maana yake kula kidogo afu kunywa zile dawa. Utaanza kuona kama unataka uzikwe.
Basi ndo hapo kwa nafika stage muda mwingine nalala na kitu. Aidha nikiamka 12 asubuhi namuita mzazi, bwana mama nataka hichi. Kama leo alfajiri 12 kamili kaenda kunitafutia chapati. Chapati alfajiri saa 12. Kulikuwa na maji ya moto kwenye chupa, akanitilia majani, basi akanikorogea chai mimi nikanywa. Mpaka kwenye saa 4 ndo nikaanza masuala mengine.
Kwa sababu ya njaa hizo dawa.
Kwa sababu ya njaa. Njaa yenyewe ni kitu kingine sana. Na njaa yote imesababisha kupata tiba.
Ni kwa sababu ya
Lakini juzi na jana njaa niko sio, naona kitu cha kawaida tu. Ndio hivyo.
Sawa. Na tunavyokutazama sasa hivi kama ambavyo nimetoka kusema vidonda vyako vimeshakauka. Je, hadi chini huko miguuni, sehemu zote za mwili wako ziko hivi kama unavyokutazama usoni, mkononi, kifuani?
Ni sehemu zote zimekauka kauka. Yaani matumaini kwa kweli yapo. Tukisema Jumamosi na Jumapili ni siku ambazo ni tofauti na ni kweli. Yamekauka.
Na kuna maumivu yoyote kwenye vidonda?
Maumivu na wanasemea wenyewe madaktari kwamba ukiona kidonda kada kinafikia stage ya kuwasha basi ujue kinapona. Kwangu mimi ndio nafikia stage ya nini? Ya kuwasha.
Kwa hiyo vinakuwa vinawasha sana.
Vinawasha, kuna muda vinawasha kiasi afu vinaachia.
Okay. Na sana sana sehemu gani ambayo inawasha sana?
Sana sana ni sehemu ya mikononi. Kama hivi inavyoonekana ndivyo inavyowasha.
Hivi kuna wakati unakaa peke yako unajitazama mikononi, kwa sababu uso unajua hauoni, ila unaona sana mikononi na mwili wako kwa ujumla.
Hilo mtangazaji usiliongee swala la kujitazama. Nafaka niko showroom bwana, chagua gari.
Achotaka.
Haki ya Mungu nakwambia.
Unakuwa unafanyaje?
Natokea huku naingia kwa sababu na chumba changu mwenyewe binafsi. Nikiamua basi jamani, niko ndani, sihitaji tabu, sihitaji shida na kazi yangu. Basi nafanya ukaguzi ndani ya mji wangu. Najiangalia huku natokea huku natokea huku, basi najua
Kuna wakati unakuwa bado uamini kama huyu ni wewe.
siamini kwa sababu nikiizumu picha ilozidi majuzi na majuzi, leo ile picha na hii uso huu viwili vitu tofauti. Hata ndugu mtangazaji ukaenda ukaniangalia ukasema mbona si, lakini ni mimi ndiye Amri Kasim Mbegu, yule kijana aliyekumbwa na matatizo ya umanyani. Mwenyezi Mungu ananipigania pamoja na Watanzania. Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia Watanzania kwa imani yao waliopambana kwangu mimi, na bado nawaomba tena wazidi kupambana na mimi, maana bado sijakava inavyotakiwa.
Sawa. Mimi kila nikija nikikutazama mikononi mwili unasisimka sana kuliko usoni. Na ni kwa sababu ya hayo maduara maduara ambayo yapo mengi. Waonyeshe watu, wanyanyulie mikono hivi. Haya maduara bwana, mimi nikimtazama mwili unasisimka sana, naona kama yako mwilini mwangu. Sasa nataka nifahamu, na wewe kwa upande wako, shusha tu mikono. Wewe kwa upande wako pia, kuna wakati ukijitazama unasisimka?
Kuna muda natafakari, hivi ni vidonda ama ni wadudu? Sasa na muda mwingine nakuwa napata ile akili ya kitoto, nijichune niangalie nini kilichomo ndani. Basi nafika stage muda mwingine najichuna, ni akili tu, nikiangalia hakuna kitu. Ehe, ni hivyo. Kuna muda nakuwa na mawazo mengi kuhusu vidonda inakuwaje nini. Muda mwingine nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ndo kapanga atakalokuwa basi naliwe.
Ulikuwa na mustache?
La,
Umeisha.
mustachi wangu natamani muda mwingine nakuwa na kitana. Nachukua kitana changu mwenyewe nachezea kitana, nachezea kama unavyoona hapa. Kwa hiyo sasa hivi mustachi umebaki na vidonda.
Yaani kabisa hapo juu ya pua hapo, yani imeliwa yote kabisa, hakuna kitu.
Nakwambiaje? Na ndevu zote zimeenda. Natamani kunyoa, lakini jina tafakari, naanzaje?
Hapo subiria tu mpaka utakapokaa sawa. Damu zilikuwa zinatoka sana kichwani. Hem, nicheki ndugu yangu. Hem, inamisha hivi kichwa kidogo. Yaani vyote vimekauka. Damu sasa hivi hazitoki. Sasa hizi hata ukichana hakuna shida, si ndio?
Kwa umbali sana tofauti na juzi na jana. Alhamdulillah kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
So kwa sasa hivi umeshamaliza dozi ama bado?
Dozi rasmi bado nahisi leo kuna huyo mjomba wangu huenda akaleta zingine. Kama zitakuwa ziko mwisho, basi tutajua tufanye nini tupate dozi nyingine. Maana hapa tunashambulia msitu ambao ni wanyama wakali.
Na haitakiwi kusimama mpaka uhakikishe tatizo linaisha.
Ehe, mpaka tatizo limekwisha.
Jambo jema sana. Ilikuwa ni shida sana kukaa wewe muda mrefu kwa staili hiyo hapo, lakini leo naona hata uhangaiki kabisa.
Mtangazaji, sijui nisemeje. Toka mchana wa leo nikasema Amri, nataka nikae chini, sihitaji mto, sihitaji nguo, sihitaji chochote. Na ni kweli maumivu nayapata, lakini sio yale ya juzi na jana. Maumivu ya sasa hivi ni alhamdulillah. Nakaa chini muda mwingi tu toka mchana mpaka nimeamua kutoka nje mchana.
Toka mchana uko hapa eh?
Nimetoka nilikuwa kule, nikarudi huku hii jioni. Basi nasubiri muda ufike, nijiandae nikatafute dawa zangu, nimeze, nile chakula. Basi nilale nimwombe Mwenyezi Mungu aniamshe salama, tuangalie matukio mengine yanaendelea. Naam.
Na kuhusu kwenye kula ilikuwa inakupa shida sana kwa sababu vidonda vilikuwa hadi mdomoni, hata kuachama mdomo, kutanua hivi mdomo ilikuwa ni changamoto. Sasa hizi ni tunakula tonge size yoyote, si ndio?
Huwezi amini mtangazaji, mpaka leo nimekaa na ndugu zangu nawaambia leo Amri anakula chakula na ugali anakata na mkono wake. Nilikuwa sikati ugali na mkono. Nilikuwa natumia kijiko na mkono wangu mkubwa ulikuwa ni wa kushoto huu. Nakata hivi na nakata. Lakini leo hii nikasema Mwenyezi Mungu, mkono huu kazi yake inajulikana na huu unajulikana. Basi leo mimi naomba nile. Kweli nilikuwa nakula kwa kupata tabu, lakini nilikuwa najitahidi kama kinda la ndege yule wanaita wenyewe vijana. Basi nachukua ugali wangu, tena tumekula ugali na nyama ya kukaanga na mchicha. Uongo zabe nimejitahidi nimekula. Ehe. Na huu usiku nikamwambia mimi nahitaji wali na samaki. Alhamdulillah kanunuliwa kapikwa. Na hisi naye Mwenyezi Mungu atanipa nguvu nitakula kama nilivyokula mchana.
Sawa, najua kuna wakati unakaa unajiuliza ama unakuwa unavuta picha kwamba hii kitu paka umekutana nayo wewe utakuwa ulikutana nao mazingira gani? Wewe umekaa hapo mshe kugundua kwamba hili tatizo lilipatia mazingira gani?
Kusema kweli ndugu mtangazaji, hii tatizo bado ni kizungumkuti kwangu.
Wazo umewazua hujajua.
Sijajua nimelitoa wapi, ama aidha katika uzungukaji wangu wa kuzurura mitaani huenda nimekutana na hili jambo. Yaani bado sijapata majibu, namtafuta mfumbuzi bado anifumbulie, bado sijapata. Nataka kufahamu nimelitoa wapi. Unasema gonjwa hili wengi ni matajiri. Sijajua kama ni matajiri ni kweli ama ni msemo wetu wa Tanzania tushanukuu hivyo. Ana ugonjwa fulani, ugonjwa huo. Hao ni matajiri. Umeona?
Kwa nini wasema matajiri? Huyu mbona hakuna tajiri hata mmoja anaumwa?
Maana kuna hata wale wahisani wangu walikuwa huko mjini ambao wananipa support ya 5,000 10,000, wananiambia kabisa unasafiri na migari ya mikoa? Naambia hapana. Unaenda nje sana? Nikamwambia hapana. Sasa umeupataje? Nikamwambia kwani mpaka ufikie hatua? Nikamwambia huenda nikawa ni upepo umenikumba. Ndio hicho nikawa najibu tu. Basi ni kitu muombe Mwenyezi Mungu utapona hivi na hivi. Watanzania nawashukuru kwa kweli. Nawashukuru sana. Yaani nawaombea kwa Mwenyezi Mungu usiku na mchana, hata usiku huu. Wakilala wakiamka, wanachokifanya wamfikirie kwamba kuna mtu anahitaji tena support, anaitwa Amri Kasim, kijana aliyekumbwa na tatizo la homa ya nyani.
Sawa.
Na
Kwa upande wa serikali hakuna hata mmoja kiongozi yote amekupigia simu labda akakwambia labda ufanye 1 2 3 au uende sehemu fulani kwa ajili ya kuwekwa chini ya uangalizi labda ili uangalie namna gani unaendelea kupata huduma pale.
kusema kweli kwa huko sijaona. Tupo tu tunaishi limradi basi, lakini sijaona.
Hakuna hata mmoja kiongozi.
Hakuna kiongozi yote simuona machoni mwangu kusema hata kijana amekumbwa na hili tumsaidie hivi, hapana, sijaona. Na
So mpaka umefahamu kwamba huu ni ugonjwa wa homa ya nyani, kwa Kiingereza unaitwa Mpox ndio, au monkeypox. Uliambiwa na daktari ama watu tu wanaokupigia simu ndio wamekuambia hiyo ni homa ya nyani, ama ulipata taarifa vipi kwamba ukaambiwa hii ni homa ya nyani?
kupata majibu hayo kwamba hili ni jambo fulani la homa ya nyani, ilipokuwa mwanzo nilipoanzia kwanza katika zile hospitali nilikuwa nakwenda zile ndogo ndogo, kuna daktari wangu akaniambia hiyo ni ugonjwa fulani. Kwa sisi tukawa tunabisha. Je, watu wanaulizana, unamwambia homa fulani, je, huyo mtu umempima? Damu ametolewa? Tukaona nini ni uongo. Lakini baada ya kumpata dokta, aliletwa hapa nyumbani akanitoa damu, akachukua na mkojo, akaenda akapima. Alipopima basi akaja na majibu akasema kwamba hichi ni kitu kinaitwa ni homa ya nyani. Kwa hiyo tukaunganisha matukio. Alisema Jumamosi na alisema Jumapili, ushahidi umefanya nini? Ulipatikana. Kwa ndio hivyo.
Na sasa hivi kwenye viganja hivyo sasa hivi hayaendelei tena, kwa sababu mara ya mwisho nilikuacha kwenye viganja vilikuwa vinaonekana. Hem, tuone vinaendelea au ndio vile vile vimesha.
Yaani hapa palipofikia ndipo pameishia. Sijaona tena mapya kutokea.
Na hatutembei kama robot tena.
Sasa mimi natembea vizuri, hata ukinichefua muda mwingine nikikuamulia na kukimbiza japo nitachoka, lakini nitakukamata.
Sure, sasa hivi unakimbia.
Haki ya Mungu nikiamua naweza.
Kwa lugha rahisi, matumaini ni makubwa kwamba tunaenda kupona.
Tunaenda kupona.
Sawa bwana Amri, yaweza kuwa ukuwahi kujua kama unaweza kuwa upo hapa lakini watu wakikuona na matatizo watakuhurumia na kukusaidia sana. Baada ya hili tatizo lako umejifunza vitu gani sana kwa watu wako wote, kuanzia ndugu, familia, watu binafsi, watu wasiokujua, unazungumzia nini kwenye upande huo? Yaani ubinadamu umeujua vipi kwenye hili tatizo?
Naweza nikasema kupitia tatizo hili hapa. Wanasemaga wenzetu Waswahili ama wazee wanahau, usimdhalau usiyemjua. Mimi leo hii naweza nikasema Watanzania pamoja na ndugu mtangazaji, Mwenyezi Mungu awapeni maua yenu.
Kwa sababu gani? Mnajitolea sana kututafuta tulipo mpaka mnatufikia. Mnakumbwa na kazia nyingi, mnakumbwa na kashfa nyingi, lakini hamjali. Mnachotaka nini ni nini? Ni utu wa mwanadamu. Kwa hiyo sasa basi nataka kusema nawashukuruni na nazidi kuwashukuru na bado nitaendelea kuwashukuru kwa sababu mliponitoa na ninakoelekea ni sehemu tofauti. Watanzania wanaweza, watangazaji mnaweza, watu wa media wote, naweza nikasema Mwenyezi Mungu awajalie. Muwe na upendo huo huo, muwe na moyo huo huo. Mkimsikia mtu ana tatizo basi msisite, msikilizeni, mshaurini. 1 2 3, umekosea hapa, fanya vile. Na mtu kimwelekeza anaelewa. Kwa hiyo hata mimi nawashukuru sana Watanzania, nawashukuru sana watu wa media. Leo Amri nimekaa chini, lakini mwanzo ilikuwa kukaa kwangu ni mtihani. Nasema nimekaa chini, ina maana kwamba huenda leo nimekaa chini, kesho nikaamka nikachukua nguo zangu mbili nikafua. Kutokana na nguvu wa Tanzania pamoja na Mwenyezi Mungu akiniingilia kati. Mwenyezi Mungu awajalie sana Watanzania.
Tunashukuru sana.
Asante.
Lakini kwa upande mwinginewe, hapo umezungumzia kwenye upande wa waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla ambao watu hawafahamu. Kwa upande mwingine, upande wa familia, ndugu, jamaa ambao wamekuzunguka wanaokufahamu, kwao, kwa upande wako wewe umejifunza kipi sasa?
Nimejifunza kwa upande wa ndugu. Naweza nikasema unakuta ndugu wote sio wabaya, ila anachotakiwa ndugu ni mshikamano, kwamba tukishikamana mwenzetu kakumbwa na jambo hili, basi tunalimudu kwa wakati maalum.
Wewe unajitoaga?
Mimi unajua, sijui nikwambieje.
Sije ikawa ujitoagi bwana Amri, watu wakakukataa na wewe.
Sikiliza ndugu mtangazaji, na mtoto wa mdogo wangu mmoja, yule mtoto nikikumbuka siku hiyo, mimi nipo kwenye saba ninapokuambia, huwezi amini, saba yangu ya ndoa. Baba yake mzazi alinipigia simu, nenda sehemu fulani, shemeji yako mjamzito mpeleke wapi? Hospitali. Kweli nikamchukua kutokea Majoe mpaka Amana. Huwezi amini, kufika geti la Amana, mimi sipajui masuala kule, tukapelekana mpaka wanakojifungua kina mama. Nilifukuzwa. Dakika 10 nyingi mama kajifungua shemeji yangu. Mdogo wangu nikampigia simu, tuma hela nani? Kipindi hiko ndo taxis. Akatuma hela taxi, nikampa yule kijana nini kidereva. Mdogo wangu akanambia anaitwa Musa, Musa Ramadhani. Kaka, yule dada alompeleka hospitali maana shemeji yako, yule mtoto kuanzia leo ni mtoto wako. Uweze amini mtangazaji, naokota, naiba, na nyang'anya, nampa nani yule mtoto anaitwa Ibrahimu Musa Ramadhani. Ni kipenzi changu kutoka kwenye nafsi yangu. Umeona? Sikukuu inapofika najipiga chini, juu, kati, napeleka. Hata yeye mwenyewe ana mapenzi kwa na mimi kushinda hata babake mzazi. Yuko hapo tu ngoma.
So kwa upande wako vipi ambavyo unaamini kabisa kwamba utakapopona ukakaa sawa, una plani ya kuvibadilisha kabisa ili uendane sawa na ulimwengu, uendane sawa na mapenzi ya watu waliokuonyesha, uendane sawa na hisia za watu walizokuwa nazo, uendane na ndugu jamaa na marafiki? Vipi ambavyo unaamini kabisa kwamba hapa mimi nikipona tunaanza kutoa hichi na toa hichi na kile na kile?
Na ni kweli nimesema kabisa hapa, nimeweka nadhiri yangu kama mimi nitasimama tena. Kama kulikuwa na uovu mbele yangu, kulikuwa na kiza, basi nitakitafutia taa iliyokuwa moja matata sana. Na hata kule nilipotokea nataka nibadilishe, nianze maisha kwenye mji wa Tandika. Hata mama mzazi nilishamwambia, anibadilishe Mwenyezi Mungu. Najua nilifeli hapa, basi nisifeli tena. Hilo ndo ndicho kikubwa ninachokiomba. Na ndugu wote najua wengine niliokata sehemu gani, basi nitakuwa Amri mpya, sio tena Amri yule wa zamani.
Na mimi nakuombea ndugu yangu, sisi tunachotamani ni kuona mabadiliko, tunatamani kuona mambo yameenda vizuri, tunatamani kuona leo hii unainuka, unaanza kufanya biashara zako, unakuwa na sehemu yako. Tunatamani mama aliniambia hata yani ulikuwa una jamvi tu majamvi chini unalala, unajua yani haujajiwekeza kwa chochote kwa sababu kazi ni shida kupata, changamoto, utafutaji na kila kitu. Tunaamini kupitia hili leo hii tuna uwezekano wa kwamba Amri akaa na kwake, akapata hata kitanda, akapata godoro, akakaa katika mazingira ambayo yako vizuri kuliko Kuja kukaa kwa mama afu kizingatia umri umeshaenda, miaka 35 sio michache, ingawa at least unaona kamwili kadogo unaonekana mdogo, lakini tunaamini utaanza kutengeneza familia, utatulia, utaweka mambo vizuri na kila kitu kitakuwa sawa.
Ni kweli, ni kweli hilo lote lipo akilini. Ni kikubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu tu kwanza, nikivuka kwa hili hapa, basi ndugu na jamaa na marafiki wataona nia na lengo langu lilikuwa ni lipi. Mungu anijalie na anipe pumzi, anivue kwanza hili. Akishanivua hili sasa, je, ile nadhiri niliyoiweka nasemaje? Kama mbele kulikuwa na kiza ambacho nilikuwa nafanyia uovu, sasa nataka nikifunge taa. Namaanisha kufunga taa, kila mja, kila mtu ashuhudie na aone.
Hayo ni machozi yanakutoka.
Haya machozi nahisi ni aita na ni ashoti.
Pole sana.
Asante.
Sawa. Haya, Bwana Amri, mimi nadhani tunaishia hapa. Kikubwa tu ambacho tunakifanya tunaishia hapa. Kikubwa ambacho tutaendelea kifanya kama nilivyokuahidi ndugu yangu, nitaendelea kuwa pamoja na wewe na nitakuja kila wakati. Maana yake kama hivi leo hii ni mara ya pili kuja, eh? Si ndio? Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya tatu eh. Kwa hiyo nakuja leo hii, kesho nashinda, kesho kutwa nakuja mpaka pale ambapo tutaona hizi vitu zimepotea kabisa mwilini. Na lengo la kufanya hivyo, kwanza kuendelea kusapoti nafasi ya wewe kuweza kuliweka hapa, kwa sababu pia mpaka watu wamenitafuta mimi waliamini kabisa kwamba hili swala mimi naweza nikalipambania na ukakaa sawa. Na kwa kuwa hatua zimeanza, maana yake kitakachoendelea hapa ni kitu kimoja. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuendelea kuhabarisha watu na kuonyesha hatua zako mpaka pale utakapopona kabisa madude yakaisha. Maana yake wewe utakuwa sehemu ya ushuhuda wa nguvu ya Watanzania, lakini pia sehemu ya ushuhuda ya kwamba hili tatizo latibika, na hata watu ambao wanalo wasijifiche, wasiogope, waende kwenye mahospitali, ni linatibika na matokeo yake ni ya haraka sana. Ni jambo kubwa mtu kiliangalia kwa mara ya kwanza, lakini ukianza kuliwekea dawa tu sio jambo kubwa, ni katatizo kama malaria tu, si ndio? Kwa mimi naamini utakuwa sawa na tutaendelea kuwa pamoja mpaka dakika za mwisho, au vipi?
Ni kweli kabisa.
Sawa, waage ndugu zetu kwa mara ya mwisho.
Ndugu zangu wa Tanzania, kama napenda kusema tena, kijana wenu, ndugu yenu Amri Kasim ameanza kusimama. Kusimama huko si kusimama kwa nguvu zangu, ama naweza nikasema upande wangu mwingine, upande mkubwa na macho mengi kutokana kwenu wa Tanzania. Watanzania mkiamua jambo mnaweza.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.